Na mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, bado unaendelea kuzungumza na wahashamu maaskofu ambao wapo katika eneo hili la Mto Manonga mpakani mwa Tabora na Shinyanga, ambapo yanafanyika mapokezi ya Mhashamu Prosper Baltazar Lyimo, askofu wa jimbo jipya la Bariadi. Na pembeni yangu nipo na baba askofu ambaye atajitambulisha na atakwenda kutuambia nini furaha yake kuelekea katika maadhimisho haya. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa utume.
Asante.
Kwa faida ya mtazamaji tukufahamu.
Mimi ni Askofu Method Kilaini mstaafu. Nilikuwa hapo Bukoba na nimefurahi kuja hapa Shinyanga kwa ajili ya kumpokea Father Monsignor Askofu Prosper Lyimo ambaye anakwenda kuzindua jimbo la Wanyantuzu la Bariadi. Ni furaha kubwa kwa sababu najua askofu zangu hata Askofu Balina kabla yake walipenda kwa kweli jimbo la Bariadi ili najua lina askofu wake. Unajua ukiwa na jimbo kubwa ni vigumu sana kufika kila mahali. Ni vigumu sana kufika kila mahali. Hivyo ukikata kama unavyokata maparokia, ukikata parokia huduma inakuja karibu zaidi. Na vile ukikata jimbo ambalo lina uwezo wa kujitegemea kwa wafanyakazi, kwa nyenzo na kwa utawala, na Bariadi linaweza. Hivyo kwa namna hiyo ni vizuri sana, fursa zitakuwa nzuri zaidi, watapata miundombinu mingine zaidi na kanisa litakuwa limetajirika sana. Na ndio sababu tumekuja hapa kama watu wa kanda ya Ziwa kumkaribisha ndugu yetu kutoka kule Arusha ili aje hapa kati yetu Wanyantuzu.
Baba, Wanyantuzu ni nini? Naona mimi hiyo imekuwa msamiati kwangu.
Naona wewe mgeni kabisa. Katika Wasukuma, Wanyantuzu ndio wanajiita Wasukuma kweli kweli. Wanyantuzu. Kati ya Wasukuma, Wanyantuzu ni kikundi cha Bariadi. Ndio Bariadi ndio kuna kina Cheo, ndio akina Chenge, ndio akina Askofu Balina kule, wale ndio Wasukuma kweli kweli. Tunawaita Wanyantuzu.
Tunaweza kusema Askofu Prosper Baltazar Lyimo tunamtoa Arusha, amini Arusha anakuja kuwa Mnyantuzu.
Anakuja kuwa Mnyantuzu.
Yaani anauacha Uchaga anakuwa Mnyantuzu.
Kabisa, nimeshamwambia kabisa wewe sasa Mnyantuzu. Ni Mwangaruka Mwadila.
Mwangaruka Mwadila sasa.
Ulimo la Molado.
Hongera sana baba.
Asante.
Labda kwa sisi ambao hatufahamu, kipi kigezo ambacho kinafanya jimbo moja kukatwa kuundwa jimbo jingine katikati ya jimbo hilo?
Kwanza jimbo lenyewe, askofu sio kwamba yeye mwenyewe anaamua au Roma inakuja anasema nyinyi na wakata. Hapana, inakuwa ni askofu mwenyewe pale anaona kweli kwa kweli hapa jimbo hili ni kubwa, tunahitaji kulikata. Hapo ndio wanalikata. Lakini inakuwa ni askofu na wanajimbo wenyewe, washauri wake, halmashauri ya walei, baraza la kichungaji, wote wanaona kwa kweli wanakubaliana na kitu hicho. Mipaka tuweke wapi? Je, hili linalokatwa litaweza kujitegemea katika nyenzo waweze kuishi? Je, litaweza kujitegemea katika wafanyakazi? Je, litaweza kujitegemea vile vile katika miundombinu? Hivyo wakiona hiyo inawezekana, basi hapo ndio wanaandika, naita project, wanaandika mradi Roma. Na mradi huu Roma inaanza kufikiria, lakini kabla hujaenda unakuja kwenye metropolitan, yani kanda, na wenyewe wanaiongelea. Wanasema kwa kweli mlioandika hii ni nzuri, mapadre wangapi, nini wangapi, waamini wangapi, kuna waamini wa kutosha. Alafu wanaipeleka taifani na taifa wanalikubali. Hapo mradi unakwenda Roma. Na Roma inatia vigezo hivi na chakata chakata, ikikubali inatoka kwenye bomba.
Huo ndio utaratibu. Aha, sasa nini neno lako kwa waumini ambao wanakutazama wakati huu, wanafurahia kwa shangwe huko waliko kuteuliwa kwa jimbo jipya la Bariadi?
Wanaonitazama ni kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni habari nzuri sana kwa wana Bariadi, ni nzuri sana hata kwa Shinyanga, ili na wenyewe wataweza kupata huduma za karibu zaidi, kwa sababu walikuwa waende mpaka Bariadi. Sasa ile imekwenda peke yake. Hivyo ni furaha kubwa sana. Kama tulivyotenga la Bagamoyo juzi juzi hapa na askofu wake bado yuko hapa. Sasa tunatenga la Bariadi, inakuwa kitu kizuri sana. Tunakuwa na majimbo mengi zaidi, huenda tutakuwa na kanda nyingi zaidi, metropolitan zitaongezeka. Kwa namna hiyo manake kanisa linakuwa, kanisa linakuwa, ndio kukua kwa kanisa huko.
Tafakari sasa hivi ni kubwa sana kwa Mhashamu Prosper Baltazar Lyimo ambaye alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Arusha na sasa anaenda kuanza majukumu mapya ya kujitegemea. Nafikiri hajawahi. Labda pengine anakuwa kutazama katika mahojiano hayo. Hebu mpe neno moja.
Awe na nguvu, moyo mkuu, moyo mkuu. Ndio umisionari wenyewe. Lakini yeye ameshazoea, ametoka Moshi akaenda Arusha, sasa atoka Arusha anakuja huku. Na ninavyomjua Askofu Lyimo hana shida, ataweza tu. Atajifunza Kisukuma Kinyantuzu.
Kinyantuzu.
Atajifunza na mila na desturi, hiyo hatakuwa na shida yoyote. Najua kwamba ataweza tu, ataweza tu.
Asante sana baba, tunakushukuru. Hongera sana.
Na tunashukuru sana ninyi. Tunapenda sana Jugo, mnapenda sana. Mnafanya kazi nzuri sana.
Tunashukuru sana baba.
Tunawafuatilia kila wakati.
Asante sana.
Na kila tukio zuri mpo.
Tupo kwa kweli.
Hongera sana.
Kazi yetu tunasema injili kiganjani mwako.
Nanyi mpo.
Asante sana baba. Mungu akubariki sana.